Mpenzi mtazamaji, hapa ndio huwa unasikia Sang'alo. Sang'alo ni lile jiwe kubwa ambalo watu wengi walikuwa wanatamani kulifikia, lakini mimi Okhwa Lupao nimelifikia. Hivi ndio liko. This is the look of the thing. If you find time you can visit this place. It's so nice. But wewe kama uko mbali uende pale kwa hii YouTube yangu hiyo Okhwa Lupao mwenyewe uone vile kuko kwenyewe hapa. Ukiangalia kuna mawe mingi, sijui hii place walikuwa wanapanda tu mawe ama namna gani, lakini nashukuru Mungu kwamba alitupea kitu mzuri. Na yale ambayo mnaona kule chini huko, see it round there, huko that end, far end ni Bungoma town. Bungoma town. Alafu kuna some buildings hapa ndani ya nini, hiyo ni Sang'alo National Polytechnic. Vile mnaona hii ni kama imebarikiwa sana. Imebarikiwa sana, mawe ni mingi bwana. Tuko hapa juu kwenyewe. Tuko hapa juu kwenyewe. Niko na jamaa yangu unamuona hapo. Tumetembea na yeye, imebidi mpaka tukuje tuhakikishe kwamba hii mawe iko sawa. Hapo mazee, vile unaona hivyo, huko ni kwenyewe. Bas. Okhwa Lupao mwenyewe the Ugly Man, live from Sang'alo. Hilo ndio jiwe bwana, umeonyesha hiyo jiwe?
Yeah.
Ndio hilo jiwe. Ningetamani nipande lakini naona imekataa. Lakini wewe nafikiria utanionyesha hapo hivyo. Nijaribu kupanda nione. Nimejaribu kupanda lakini imeshindikana. Huku naonekana?
Yeah.
Nimejaribu. Oh. Wenyewe niko live mazee. Oh. No. Hapa ndipo. Hapa ndio huwa unasikia kwamba watu huwa wanakuja hapa wanaomba. Wanaomba Mungu awasaidie, sijui kivipi, lakini mimi najua maombi ni roho yako. Connection between you and God. And I think what you believe in is what God will do. Oh, shit, man. Si ndio hii stone yenyewe bwana.
Jiwe kubwa sana ambalo watu wengi walikuwa wanatamani kuliona, wanatamani kufikia huku lakini hawajawahi fika. Lakini sisi tumefika huku, na kitu chenye ningependa kuwaomba tu ni kwamba enda kwa my YouTube channel Okhwa Lupao Media, subscribe, share, like. Alafu subscribe, make sure you hit that notification bell so that in case of any new information or any news tukiupload, you'll be the first one to come across it. That is the only thing you can do to support the independent journalists. Yeah. Aiwe. Oh, bindu bichenjanga silona ziwe. Yes, ndio hawa wenyewe umeliona, ndio hilo jiwe. Tumejaribu tu lakini ile nyufa hii kitu naona hapa hii. Hii. Hapo kufika ni ngumu mazee. Yaani unajua hii jiwe unafikiri itakuangukia. Lakini we are lucky. Mungu anatupenda. Hatuna mambo mabaya, Mungu anatupenda. Mungu anatupenda. Mungu anatupenda sana. Yeah, basi. Huku ni kule. Naona kuna dalili ya mvua basi inakuja, lakini tunaomba Mungu kwamba tutafika nyumbani salama wa salmin. Tumejaribu kufika hapa ili kuonyesha watu wetu nini inaendelea hapa. Hili ni lile jiwe natoka Sang'alo. Hapa ni Sang'alo. Nimefanya hivi kwa sababu kuna msikilizaji ambaye alikuja inbox akaniambia, "Bwana Okhwa Lupao, akijaribu wewe tuonyeshe ile mawe pia ingine ile apart from hiyo Mwibale wa Mwanja, the stone." Nilienda nikawaonyesha kule. Kuna vitu imejengwa kule, nakumbuka ile mawe ingine huko. Kuna tangi, kuna hata pia swimming pool iko kule ndani. So ndio hili pia hapa hivi, na mmeona mawe ndio hii. Hata ukiangalia penye hatuna drones bado, hatujafika pale mahali pa drones, but very soon, God willing, hakuna kitu chenye kiko kigumu mbele ya Mungu. Tutafika pale, lakini haya ndiyo mawe yale yenyewe. Ukitaka kutembelea hapa hivi pia, hata saa zingine kama hufiki huku, tafuta tu Okhwa Lupao. Akuje ni tour guide mazee. Huyu mazee, huyu jamaa ametembea hii Kenya. East Africa nimeenda yote hii, Tanzania nimefika kule. Kule Mwanza, Morogoro nimefika. Nimetembea kule, nimekutana na watu Wasukuma. Ni watu wazuri sana. Kule Uganda nimetembea. Kule Uganda nimetembea. Kule Uganda pia nimetembea kule ndani. Nimeenda mpaka kule Gulu. Nimekutana na watu kadhaa. So unaona, nimetembea. Nimeenda hapa Iganga, Jinja. Nimetembea hii River Nile. Nimeenda mpaka kwa Lake Edward, Lake Albert. Nimepita kule Congo. Nimeenda kule kwa mpaka Bukavu. Nimeenda kule kwa Wanyamulenge, nimekutana na wale watu ambao wanaitwa Wanyamulenge. Wale watu Wanyamulenge wetu hao. Nimekutana nao. Nimetembea, nimepita, nimeenda Kikwit, nimeenda Lubumbashi. Nimeenda mpaka Kinshasa kule. Iko kwa mpaka hapo karibu River Congo, wenyewe wanaitwa Ibale ya Congo, yenye inapakana na Congo Brazzaville. Nimetembea huko, nimekutana Bangala. Hapo ndio najuanga kile Kilingala, unasikianga Papa Edward anasema, "Lokasa ya bolingo. Sango nini bato nyonso. Kombo na ngai Papa Eduardo." Nilijua hiyo lugha nikiwa huko. Nzambe ezali malamu. So, hapa ni Sang'alo. Lile jiwe mnaona pale haliwezi kuniangukia kwa sababu mimi nimeishi miaka mingi na nimeona mawe mingi. Sasa mimi haiwezi kuniangukia. Ukikuwa mwoga unafikiria hili jiwe litaenda na wewe, lakini litaishi miaka yote. Above all, watu wangu, Hapa ni Sang'alo. Kwa nimekuja bila kuwazungusha huku kidogo, watu waone vile kunaendelea. Kwa hivyo nataka nirudi penye natoka, lakini tafadhali nawaomba, kama hujaenda kwa my YouTube channel, enda pale subscribe Okhwa Lupao Media, just subscribe na mambo itakuwa mazuri. Mimi nitazidi kuwazungusha, kuwatembeza, kuwaletea news mzuri kutoka mashinani. Bora tuhakikishe kwamba mambo yetu iko sambamba. Mambo yetu iko sambamba. Tuko Sang'alo live.
Tuko Sang'alo live.
Kuna watu bado naona wanajaribu kutunga sheria kwa mawe hapo.
Tumetoka karibu kwa michezo sasa.
Wametoka kwa michezo. Sasa ndio hao. Watu wenyewe nje imebadilika, lakini sasa nikijaribu kusimama hapa alafu sasa ndio mtaona vizuri. Hii ni Kisumu ndio hii.
Tunaenda, tunapanda kwa mlima tena.
Enda mpande na muende mniombee pia. Mtuombee. Hapa live kutoka kwa jiwe la Sang'alo, the Sang'alo Stone. Watu Nguyas. Hii ndio area mazee. Kama hujaona vizuri naomba uangalie vizuri, kuna watu pia wanapanda hapo. Weather imekuwa mbaya lakini haina shida. This is now the surroundings. Hizi ni nyumba ambazo ziko karibu na lile jiwe. Umeona lime. Lakini Mungu ni maajabu pia. Yaani hili mawe haiwezi angukia hii hao watu na wamekaa hapa miaka mingi. Sijui hili jiwe la mwaka gani ama zile siku ambazo mimi nilikuwa nimezaliwa miaka kama 100 ngapi hivi. Lakini hii nasikia hata 500 years ago ilikuwa hapa. So hii area ni kama inakaa hivi, hii area Sang'alo. It's full of stones, bwana, natural stones. Hii Kabuchai kule chini na kule kwingine. Bas. Asante sana. Hii ndio environment ya hapa. Mseme nawapeleka mbio sana. Kuna watu pale pia naona wanapanda pale kwa mawe. Huko ndio nimekuwa huko juu. Watu wangu nikiwaonyesha vile kunaendelea. Thank you so much. Na tuendelee. Mimi support yenu tu ni kufollow, kusubscribe. Una subscribe alafu mambo inakuwa sawa. Una subscribe mambo inakuwa sawa. Inakuwa ni Okhwa Lupao, niko live. Mazee. Thank you so much. Kama huja subscribe kwa Okhwa Lupao Media, please enda pale watu wangu, subscribe, like, share and everything. Do everything you can to support me. Thank you so much. Please subscribe to my YouTube channel. Asante sana.